Unayoiona ni design ya urembo wa nguzo ambao umefanana na herufi V, design ambayo tumeibuni hapa kwenye hili jengo letu. Tumeibuni sehemu mbili, moja unayoiona ni hii hapo akiwa anaendelea na formwork na nyingine ni upande ule wa pili. Kwa nataka kuonesha kwa nini tumechagua urembo wa aina hii. Sababu kubwa ni jengo hili tunakuja kulifanya liingiliane na infinity swimming pool. Nitakuonesha hiyo bwawa la kuogelea swimming pool ambalo tunataka kuliweka, ambalo litakuwa tunasema limeungana au limeshirikiana, yamekuwa kama ni sehemu ya hili jengo. Kwa hizi nguzo za urembo zimekuwa ni sehemu ya kuivuta hii swimming pool ionekane imeingia kwenye jengo. Hapa ndipo tumeshachimba hiyo swimming pool, infinite edge swimming pool. Swimming pool ambayo ukiwa unaogelea unahisi kama haina mwisho, infinite edge. Maji yake yanakuwa yanamwagika upande fulani hivi. Hapo tumemwaga base floor ambayo ni maandalizi sasa kwa ajili ya baadaye tuje tuweze kutandika zile nondo za kwenye bed. Manake skin walls za swimming pool tayari tushazitengeneza. Skin walls zetu zimekuwa pamoja na columns, kuna nguzo, alafu pia kuna mikanda, tumefunga na mikanda kabisa. Swimming pool yetu hii itakuwa kama iko juu, mostly imekaa juu ya ground level. Baada ya kumwaga ile base floor, unaweza kuona ukiangalia kule chini swimming pool yetu tumetengeneza sasa zile nguzo, I mean, tumeweka zile nondo kwa ajili ya kuja kupokea base floor. Hapo juu kutakuwa na spillway, maji yatakuwa yanamwagika kutoka hapo juu kuja huku chini. Design yetu bado inaendelea. Hapa nataka tu kuonesha tulipofika, lakini pia pale ambapo tutakuja kuendelea mtaona tulipotoka. Kwa hiyo hii ni kionjo kuonesha kwa nini tulichagua urembo wa zile nguzo na jinsi gani tumeweza kuzitumia kuifanya swimming pool yetu Infinite Edge ionekane imejiattach, ionekane imeshikwa pamoja na jengo. Jengo na swimming pool vikatokea kuwa sehemu moja. Ubunifu wa aina hii na kazi safi kabisa ni hapa Swahili Units. Karibu sana.